Karibuni katika kipindi chetu kingine maalum cha kujifunza kanuni na taratibu pamoja na matatizo ya afya ya uzazi. Kwa hivyo kipindi ni afya ya uzazi, na kipindi hiki tunaenda nacho kwa mtindo wa series, kwa maana ya mtiririko. Tulikuwa tumeanza kuzungumzia matatizo ya uzazi, ambapo tulisema kanuni ya kuweza kuamua kwamba wanandoa hawa wana matatizo ya uzazi ni pale wanapokaa kwa kipindi cha miezi 6 au mwaka mmoja wakitafuta mtoto na hawakufanikiwa. Hao tunasema wana matatizo ya uzazi. Sasa mara ya mwisho katika kipindi hiki tuliangalia matatizo yanayopelekea au sababu zinazopelekea matatizo ya uzazi kwa wanaume. Tulianza na wanaume, japokuwa wanawake pia zipo sababu na hao zipo nyingi, lakini tuliona tuanze na wanaume ambao wao wanadhani kwamba wako salama sana katika eneo hili. Kwa hivyo leo tutaendelea na utaratibu ule ule wa kuzitaja sababu, lakini pia wasikilizaji wetu wanapaswa kukumbuka, watazamaji mnapaswa kukumbuka kwamba mara ya mwisho tulikuwa tumezungumza habari za wanaume na sasa hatukumaliza. Nitamalizia kipande hicho, alafu moja kwa moja tutaenda kwenye nini kinachosababisha wanawake wasipate uzazi. Kwa nini wanawake wanapata matatizo ya uzazi, lakini pia kwa nini wanaume wanapata matatizo ya uzazi. Ndio tulikuwa tumeanza. Tulibakisha mambo machache wakati tukishughulika na kesi ya wanaume. Tumebakiza mambo kadhaa. La kwanza ni ile tunaita hypogonadism. Hypogonadism ni tatizo ambapo viwango vya homoni ya testosterone kwa wanaume vinakuwa chini sana. Sasa testosterone hii ni muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu, utendaji wa tendo la ndoa kwa upande wa wanaume. Hii nikiwa na maana kwamba mara nyingi mwanaume ambaye amepungukiwa testosterone hormone, uwezo wa kushiriki tendo la ndoa sawa sawa unapungua, lakini pia hamu ya tendo la ndoa inakuwa ni pungufu sana. Sababu nyingine ambayo sikuitaja ni tatizo lingine ambalo wanaume wanakuwa nalo. Tatizo hili ni retrograde ejaculation. Retrograde ejaculation ni matatizo katika suala zima la mwanaume anapotokeza mbegu. Kwa maana ya kwamba mbegu hii anapoitokeza inatakiwa itoke katika ile urethra, kwa maana ule mrija unaotoa nje. Sasa badala ya kutoka pale zinarudi kwenye kibofu cha mkojo. Hiyo ndio tunaita retrograde ejaculation. Na mara nyingi hii mwanaume akitaka kujua kwamba tatizo hili anatakiwa apime ile ambayo tunaita post ejaculatory urinary analysis. Yaani akisha kushiriki tendo la ndoa ametokeza mbegu, ndipo anapima sasa mkojo wake kuona kwamba kama kuna chembe chembe za mbegu mle ambazo zitaonyesha wazi kwamba mwanaume huyu ana tatizo la retrograde ejaculation. Kwa hivyo mbegu badala ya kwenda katika uke zinatumbukia katika kibofu cha mkojo. Hiyo ndio tunaita retrograde ejaculation. Haya ni baadhi ya mambo tu ambayo nilikuwa sijayazungumza katika wiki iliyopita, au niseme katika kipindi kilichopita. Lakini leo tuko upande wa wanawake. Wakati nakamilisha hii sehemu ya wanaume, nataka mfahamu hivyo tu kwamba tutazungumzia sababu zinazopelekea wanawake kutokuwa na uzazi. Mwanaume akitokeza mbegu kwa mara moja, tunasema kwamba ni muhimu hizo mbegu 75% ya hizo mbegu atakazotokeza ziwe hai, lakini 30% ziwe zina uwezo wa kuogelea vizuri na 20% ziwe na maumbile sawa sawa. Kwa hivyo tunaona kwamba hizi zote ni factor. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu sana katika kuhakikisha au kugarantii kwamba mwanaume anatokeza mbegu zenye ubora wa kurutubisha yai la mwanamke. Sasa tuende kwa wanawake. Wanawake wanayo mengi, lakini nataka nianze na hili la kwanza. La kwanza kwa upande wa wanawake ni suala la mwanamke kuwa na tatizo katika mirija yake. Tunaita fallopian tube blockage. Mirija hii ya uzazi inaitwa fallopian tubes au inaweza ikaitwa salpinges, wengine wanaita oviducts. Yote kwa yote hayo ni majina yake, lakini sisi katika Kiswahili tunaita mirija ya uzazi. Sasa mirija ya uzazi hii huwa inaziba.
Na mrija wa uzazi ukiziba kunakuwa na tatizo kubwa, kwa sababu kwanza tunategemea kwamba yai likitoka katika mji wa mayai, kwa sababu kila mwezi mji wa mayai unaachia yai moja. Sasa hili linasafiri kupitia hiyo mirija ya uzazi na hatimaye vinakutana na mbegu ya mwanaume ambayo na yenyewe inakuwa imetoka na safari yake ya kutoka katika uke kupita katika ile cervix kwa maana shingo ya kizazi na hatimaye tumbo la uzazi. Mara nyingi vinakutana katika mirija. Kwa hivyo utaona kwamba kwa upande mwingine mirija hii inaruhusu mbegu kupenya na kwa kutokea upande mwingine inaruhusu yai kupita. Sasa ikiziba, maanake huu mkutaniko kati ya yai la mwanamke pamoja na mbegu ya mwanaume itakuwa si kitu rahisi sana. Na mirija inasababisha asilimia kubwa sana ya matatizo ya uzazi kwa upande wa wanawake. Wanawake wengi ambao wanakuwa na matatizo haya, mara nyingi unakuta anakuwa na matatizo ya mirija. Lakini sasa mtu anaweza kuuliza kwamba kwa nini mirija huwa inaziba? Kwa nini mirija inaziba? Mirija inaziba kwa sababu ya mambo kadhaa. Kitu cha kwanza ni maambukizi, tunaita infection. Infection ni pale vimelea wa magonjwa wanapoingia katika viungo vya uzazi na hatimaye kuprotrude, kupenya na kuingia kule kwenye mirija ya uzazi. Mara nyingi wakishaingia kule mirija ya uzazi katika ule mtindo wake wa kujihami na wale vimelea, inatengeneza inakuwa inflamed, inavimba. Ikishavimba mle ndani kinachojaa mara nyingi ni damu au maji maji fulani katika ile hali ya mwili kujihami. Matokeo yake inatengeneza kitu tunaita adhesions. Adhesions ni aina fulani ya makovu ambayo yakishakaa namna hiyo yanafanya ule mrija unaziba. Na mara nyingi vimelea hawa ni wale ambao wanatokana na magonjwa ya zinaa. Magonjwa haya ya zinaa nikiyataja ni gonorrhea ambao kwa Kiswahili tunaita kisonono, lakini pia kuna ugonjwa mwingine tunaita chlamydia. Sasa haya watu wanaweza kuyapata kwa njia ya kujamiana. Lakini pia maambukizi haya kutokana na vimelea hawa ambao nimewataja huwa yanasababisha tatizo tunaita pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease au PID katika ufupisho wake tunavyoweza kufupisha, ni na yenyewe inatokana na maambukizi. Lakini tazama hii pelvic inflammatory disease definition yake ni kwamba ni maambukizi katika viungo vya uzazi. Sasa kunaweza kuwa ni vile vya chini ambao tunaita lower reproductive organs na vile vya juu tunaita upper reproductive organs. Sasa viungo hivi vya chini vinajumuisha uke wenyewe, lakini pia cervix kwa maana ya shingo ya kizazi. Wakati sehemu ya juu kwa maana ya upper reproductive organs inaundwa, yani viungo vile vya sehemu ya juu vinaundwa na mji wa mayai kwa maana ya ovaries, lakini pia mirija, fallopian tube na uterus ambayo ni tumbo la uzazi au wengine wanasema mji wa mimba. Sasa maambukizi sehemu yoyote katika hizi sehemu nilizozitaja, iwe ni katika uke, iwe ni katika cervix, iwe ni katika tumbo lenyewe la uzazi, iwe ni katika mirija au katika mji wa mayai, hii yote inasema kwamba mwanamke huyu ana tatizo la PID. Kinachofanyika ni kwamba baada ya maambukizi kufanyika, mwili katika kujihami unavimba kwa kubana kwamba damu, maji maji yanaweza kuwa yamejaa katika sehemu iliyoathirika, wakati fulani hata usaha. Ndio maana tunasema kwamba mwanamke anapojisaidia haja ndogo alafu vinatoka vitu kama vya maziwa hivi, anapata ile milk discharge, si habari njema sana. Anahitaji kupata vipimo haraka sana, kwa sababu inaweza kuwa inamaanisha kwamba mwanamke huyu ana matatizo ya uzazi. Hii ni sababu ya moja kwa moja. Sasa kwa sababu hiyo tunachoshauri ni kwamba mara nyingi ukiona kunatoka hivyo vitu, inawezekana kabisa ukawa na pelvic inflammatory disease na inasababisha matatizo makubwa sana. Lakini kingine ni kwamba aina hii ya matatizo, dalili nyingine ni pale mwanamke anaposikia maumivu makali sana wakati anapokuwa katika siku zake. Mwanamke anakuwa na maumivu makali sana anapokuwa katika siku zake, lakini hata wakati mwingine hata kama hayupo katika siku zake, mwanamke anaweza kusikia maumivu makali sana. Tatizo hili la PID linaathiri wanawake wengi sana, na kama nilivyosema ni maambukizi kwa sababu ya issues za mambo ya usafi. Wanawake ni wasafi ndio, lakini wakati fulani Wanaweza kupungua katika viwango vya usafi ambavyo mwanamke anatakiwa kuwa navyo kwa mujibu wa maumbile ya mwanamke, lakini pia kanuni za usafi. Kwa mfano tunasema kwamba mwanamke asioshe uke pamoja na ile njia ya haja kubwa kwa wakati mmoja. Kwa wakati wa kutawadha, hiyo ni kanuni ambayo inahitaji kuzingatiwa. Inatakiwa aangalie kushughulika na uke akamaliza, ndipo aende sehemu nyingine. Vinginevyo anaweza kuhamisha vimelea ambao wanakuwa wengi sana katika njia ya haja kubwa wakaingia katika reproductive tract, yani katika njia ile ya uzazi. Kwa hiyo PID na yenyewe mtu mara nyingi akiwa na pelvic inflammatory disease, hiyo inapelekea pia mirija kuweza kuziba. Na katika aina hii ya uzibaji wa mirija kuna aina mbili, kuna kama aina tatu. Kuna adhesions, kwa maana yale makovu ambayo yanatengenezwa na hiyo hali ambayo nimeieleza kutokana na mwili kujihami na nini, mwisho wa siku inatengeneza makovu ya namna ile, au tunaita hydrosalpinx. Hydrosalpinx ni kuziba kwa mirija lakini kwa maji. Mara nyingi ukiangalia katika CT scan au ultrasound utaona kwamba ule mrija unakuwa kama sausage hivi, umevimba vimba na maana kwa sababu mle ndani yamejaa maji. Na maji yakijaa katika mrija maana yake yai haliwezi kusafiri, lakini pia mbegu kama huu mrija uliziba huku mwanzoni kwenye uterus, mbegu haiwezi kusafiri kukutana na yai la mwanamke. Kwa hivyo sio rahisi mwanamke kupata ujauzito. Na nimeeleza habari ya kwamba kuna mambo matatu. Kitu kingine ni ile tunaita scar tissues. Scar tissues ni sababu nyingine ambayo inatokana na upasuaji katika eneo hili la mirija. Wakati fulani mirija hii inaweza kufanyiwa kitu ambacho tunaita tubal anastomosis au tubal ligation, ambapo madaktari baada ya kupima wakagundua kwamba sehemu fulani ya mrija imepata athari, wanakata. Alafu wakishakata inaondolewa ile sehemu isiyofaa, alafu hizi sehemu mbili ambazo ziko salama zinaunganishwa namna hii. Sasa zikishaunganishwa zinatengeneza makovu ambayo tunaita scar tissues. Haya makovu mwisho wa siku yanaziba ule mrija, kwa hiyo si rahisi mawasiliano kati ya yai la mwanamke ambalo linakuwa linatoka kila mwezi mara moja, lakini pia mbegu ya mwanaume ambayo inatakiwa kwenda kurutubisha, si rahisi kukutana. So kunakuwa na barrier, kunakuwa na uzibaji huu wa mirija. Kuna hili ni somo ni pana kwa sababu kuna namna ya uzibaji, kuna ile ya ziba mwanzo, kuna katikati, kuna mwisho ambako ni kuelekea mayai na tabia zake na kadhalika. Kwa hivyo utaona kwamba operation katika viungo vya uzazi hasa mirija hatuipendekezi, ijapokuwa wakati fulani mwanamke atalazimika tu afanyie operation. Kwa mfano wanawake ambao wanakuwa na ile ectopic pregnancy, kwamba ujauzito umeota nje ya tumbo la uzazi, mara nyingi huwa inaota kwenye mirija mle. Sasa ikitokea hivyo na ikagundulika kwamba kwa kweli inatakiwa igundulike mapema, kwa sababu ikichelewa ule mrija unapasuka. Ukipasuka ile ndio tunaita life threatening case. Ni tatizo ambalo linahatarisha maisha ya mama. Mtoto aliyetungwa ujauzito kwa namna hii, huyu hawezi kuwa mtoto kwa namna yoyote. Kuna mambo mawili, kama mwanamke akiwahi sana, akigundua mapema kwamba ujauzito umetunga nje ya tumbo la uzazi, ni rahisi kumpatia dawa zikaondoa zile tissues, yani yule kiumbe akatoka kwenye mirija. Lakini akichelewa, hakuna namna, lazima kufanyia operation. Nataka kusisitiza, lazima kufanyia operation. Na dalili zake ni kama zile za ujauzito, isipokuwa maumivu ya tumbo yanakuwa makali sana, hasa kwa upande ambao hiyo mimba imetunga. Na wakati fulani kunakuwa na matone matone ya damu yanatoka, wakati fulani damu kabisa inatoka. Hizo ni dalili za ectopic pregnancy. Na ikishafika hapo, manake kule ndani sasa ile sehemu imechanika kutokana na kule kukua kwa mtoto, sasa ndio unapata hizo blood discharge, damu zinatoka. Kwa hiyo katika kesi ya ectopic pregnancy, wanawake wengi ambao walishawahi kupata ectopic pregnancy, tunasema hiyo ni mojawapo ya sababu inayopelekea mirija ya mwanamke kuziba. Na ikiziba namna hii, ina maana unabaki mrija mmoja. Sasa mrija mmoja ukibaki, kuna mawili. Mwanamke anaweza kupata uzazi, lakini nafasi ni finyu sana. Chances ni ndogo sana. Nataka nisisitize. Na kuna wengine akiwa na mrija mmoja hawezi kupata kabisa watoto. Lakini bado tunasema mwanamke mwenye mrija mmoja nafasi ingalipo ya yeye kupata uzazi. Kwa nini? Kwa sababu huo mrija mwingine unaweza kutokeza yai, yani unaweza upande huo, kwa sababu ni mrija pamoja na mji wa mayai, upande huo inaweza kuruhusu yai likatoka na likapita na likakutana mbegu ya mwanaume. Lakini kama nilivyosema, na chances zinakuwa ni adimu sana, na hapa panahitaji timing. Kwa mfano upande wa wanaume, kitu kingine ambacho kinapelekea washindwe kuwapa ujauzito wanawake ni ile tunaita poor timing. Poor timing nini? Ni kwamba unashiriki tendo na mwanamke kipindi ambacho si cha Kupevuka kwa yai, yaani maana yake ameshapita, kwa sababu kwa mwezi mwanamke siku ambazo ni za mtoto hazizidi 6. Zinakuwa 6 7 hapa, haziwezi kutoka kwenye 7 hapa, ambapo siku bora za mtoto zinabaki kuwa ni 2 tu. Hizo ndio siku bora wakati mwanamke anakuwa kwenye peak fertility, wakati yai ndio linatoka. Hiyo ndio siku bora ya mtoto. Na labda tu kwa ajili ya kuwaibia wasikilizaji wangu siri ni kwamba siku yai linapotoka ukishiriki tendo, kunakuwa nafasi kubwa sana ya kupata mtoto wa kiume. Kwa kanuni ya kuchagua mtoto inategemea na vitu kama hivi, lakini hilo ni somo linalojitegemea. Kwa yule ambaye anataka kuchagua mtoto kwa kufuata zile kanuni za kuongeza chance ya mbegu ya mwanaume kurutubisha yai la mwanamke na hivyo kupatikana mtoto wa kiume. Sasa hii ni elimu ambayo unahitaji kuipata kufika katika vituo vyetu. Namba unaweza ukaziona hapo chini, namba ambazo zinahusika na kila mkoa. Pale Mwanza tuna kituo, Arusha tuna kituo, lakini pia Mbeya. Mbeya tuna kituo kikubwa sana kwa sababu kinachukua kanda yote ya South West Tanzania, eneo lote lile, yani la kusini magharibi mwa Tanzania. Lakini pia Arusha inachukua sehemu yote ya kaskazini na eneo la maziwa makuu kule tunasema Nyanza region. Kuna kituo tumeweka, kwa tumejaribu kuweka kwa kanda, na hapa Dar es Salaam ni South East yote inakuwa hapa. Kwa hiyo hapa pia mnaweza mkapata ushauri pamoja na matibabu. Kwa hivyo ukitaka kujua namba ya mkoa wako angalia kwenye skrini hapo, utaona namba zikipita. Chukua kwa umakini kabisa, zinapita mara kwa mara, kwa hiyo usiwe na haraka, nukuu namba yako kwa uzuri. Kwa hivyo ukitaka kufika katika vituo vyetu unaweza kuzingatia kanuni hiyo hapo. Na sasa nirudi katika hoja hii ya mirija kuziba. Nimeeleza habari ya maambukizi, nimeeleza habari ya PID, lakini pia nimeeleza kwamba wanawake ambao wamewahi kupata ectopic pregnancy mirija inaweza kuziba. Lakini kuna tatizo lingine ambalo hili linahusika na tunasema kutokuwiana kwa hormones, hormonal imbalance. Kwa uchache linaweza ikapelekea mwanamke mirija kuziba kwa sababu inaweza kusababisha maji kutunga katika mrija wa uzazi. Na maji yakitunga namna hii katika mrija wa uzazi, basi si rahisi mwanamke huyu kupata watoto. Yaani si rahisi kupata ujauzito kwa sababu mirija imeziba na maji yameziba hayo, na tusingependekeza pia operation katika eneo hili. Unapotaka kutibu kesi hizi za uzazi, operation iwe ni kitu cha mwisho kabisa. Baada ya kushindikana kabisa njia hizi za asili, ndipo labda unaweza kulazimika kufuata operation. Ninazungumza hivi nikiwa na maana kwa sababu hata wataalamu wetu wanajua hivyo kwamba mtu akishafanyiwa operation uzazi chances zake zinakuwa ni kidogo, hata ile 50 inakuwa haifiki, ambayo ni nusu ya 100%. Kwa hiyo chances zinakuwa very slim, zinakuwa kidogo sana, na ndio maana hatupendekezi. Tunahitaji hata mirija hii kuweza ku unblock ile mirija naturally katika namna ya asili. Na katika vituo vyetu utapata dawa hizi, hazina mashaka, ni dawa ambazo ukiachilia mbali utafiti tu ambao tumeufanya kwa dawa hizi uwezo wake wa kufanya kazi, lakini tayari zinawasaidia watu. Nadhani hicho ndio kitu cha msingi sana, kwamba watu wale ambao walikuwa na mirija imeziba wametumia mirija ikawa sawa, wamepata ujauzito. Kwa sababu mwisho wa siku masuala ya uzazi ni pale ambapo unapata kufanikiwa katika uzazi ambao ulikuwa ukikusumbua. Hilo ndio la maana. Kwa hiyo hatuangalii tu kwamba maumivu yamekoma na nini, lakini mwisho wa siku tunataka kuona mwanamke anapata ujauzito. Sasa tuende katika kitu kingine kinachosababisha matatizo ya uzazi kwa upande wa wanawake. Kuna uvimbe katika tumbo la uzazi tunaita uterine fibroids. Sasa hizi uterine fibroids ziko nyingi. Kuna intercavitary fibroids, kuna sasa ambayo inasababisha kesi za mwanamke kuto kuzaa ni ile tunaita submucosal fibroids. Ni aina ya uvimbe ambao unapelekea wewe mwanamke kuto kupata watoto. Utaangalia hapo katika skrini yako kama una macho mazuri, utaona picha inayokuonyesha mfumo wa uzazi wa mwanamke na vimbe mbalimbali na zimetajwa kwa majina. Kila moja na majina yake. Utaangalia hii inayotaja ambayo tunaita submucosal fibroid. Hizi zinasababisha mwanamke kuto kupata uzazi. Sasa dalili moja kubwa ya matatizo haya ya uvimbe kwenye tumbo la uzazi la mwanamke ni pamoja na mwanamke kupata hedhi nyingi sana. Mwanamke anapata hedhi nyingi, damu nyingi, hata wakati fulani pedi Anatumia nyingi sana. Lakini pia hedhi kutoka mara mbili kwa mwezi. Hii ni dalili ya mwanamke ambaye ana uvimbe katika tumbo la uzazi. Wakati fulani tumbo kusikia kama limejaa, lakini pia wakati fulani tumbo linauma. Maumivu ni sehemu ya dalili za matatizo ya uvimbe. Uvimbe na wenyewe habari yake ni nzito. Sababu zake zipo. Siku tutakapokuja kuzungumzia uvimbe tu peke yake nitaeleza nini kinasababisha uvimbe. Ni vitu vinavyohitaji utafiti sana kuweza kujua nini kinachosababisha, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa haijulikani, lakini sasa hivi inajulikana. Kama nilivyozungumza kwa upande wa mirija, uvimbe huu unatakiwa kuweza kutibiwa naturally. Yaani maana yake uvimbe huu una sababu zake. Labda nidokeze tu kinachopelekea uvimbe kwa upande wa wanawake katika matumbo yao ni ongezeko au kuvuka viwango vya homoni tunaita estrogen. Sasa estrogen inatokana na ulaji wa nyama za wanyama, hasa ile nyama nyekundu, lakini pia mafuta ya wanyama yote pamoja na hizi tunaita dairy products, bidhaa za maziwa zote zinapelekea mwanamke hormones zake kutokuiana na hivyo estrogen kupanda juu sana. Hiyo ndio inatoa uwanja mpana wa mauvimbe kuota katika tumbo la uzazi. Mauvimbe haya tunaita uterine fibroids au uterine myoma au ray myoma. Lugha kama hizi unaweza ukaziona hapo. Lakini ningesema tu kwamba sasa dawa zinachofanya kwanza ni kubalance zile hormones, kwa maana ya kwamba kuondoa uwezekano wa uvimbe kuota tena, alafu kuyeyusha huu uliopo. Wakati fulani ukiondoa tu vyanzo na uvimbe unayeyuka hapo hapo. Ndio maana kwa kesi za wanawake ambao wamekoma katika desturi zao, mwanamke ambaye amefikia kipindi cha menopause, kama alikuwa na uvimbe unakauka automatically, kwa sababu tayari zile hormones zake zinakuwa ziko katika utendaji. Kwa hiyo zikishuka namna na uvimbe na wenyewe hauna habari. Kwa hiyo tunachoshauri mwanamke wewe ambao unakuwa na uvimbe ni kutumia dawa ambazo licha tu ya kwamba zinaondoa uvimbe wenyewe, lakini pia zinaondoa vyanzo, kwa sababu ukifanyia operation kinachofanyika linatobolewa hilo tumbo, inakatwa, huo uvimbe unakatwa, unatolewa. Lakini kama vyanzo viko pale pale, ulaji wako ndio huo huo wa kula mafuta mengi ya wanyama hayo pamoja na maziwa hayo. Wewe maziwa ya kozi kila siku lazima ule, ijapokuwa yanatofautiana, leo mtindi, kesho fresh, nyingine umeikuta kwenye koni, sijui hizi lambalamba hizi ambazo wanawake sasa hivi kumekuwa na mazoea mengi sana ya mazoea ya wanawake wengi kutumia bidhaa hizi za maziwa. Sina ugomvi na wale wanaozalisha hizi bidhaa, lakini hoja ni wewe unayetaka kuona kwamba afya yako ya uzazi inakuwa sawa sawa. Kwa kitu ambacho ningeshauri ni kwamba kama unafanya operation basi iwe ni last resort, kwamba yani umeshindwa njia zote. Kwa hivyo kwa wewe ambao utapenda kufika katika vituo vyetu, dawa za kuweza kushughulika na uvimbe bila operation zipo. Vinginevyo ukitaka mafafanuzi juu ya hili, namba hizo zinapita kwenye screen yako kwa kulingana na mkoa wako. Kumbuka kliniki hii ipo Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza na Arusha. Kwa hivyo zingatia haya. Kama unatusikia kutoka katika mikoa hiyo, usipate tabu ya kuja Dar es Salaam, kwa sababu dawa zilizopo Dar es Salaam ndizo zilizopo katika hivyo vituo. Kama hapa Dar es Salaam pana vipimo na huko kuna vipimo, hakuna kilichopungua. Kwa huna sababu ya kusafiri kuja Dar es Salaam. Vinginevyo labda tu uamue tu kuonana na mmojawapo wa madaktari wa kliniki hii. Labda unataka kuonana mimi, labda niko Dar es Salaam, of course unaweza ukaja hapa, lakini vinginevyo kinachotibu ni dawa, lakini pia kama ni taaluma sinayo mimi peke yangu. PRAISE Clinic na madaktari wengi sana ambao wana ujuzi wa kuweza kushughulika na kesi kama hizi. Lakini kwa upande wa dawa, dawa ndio hizi hizi, hakuna dawa tofauti katika mikoa hiyo. Kwa hiyo hii submucosal, aina ya uvimbe huu ambao tunaita submucosal inasababisha hali hii. Lakini kuna tatizo lingine ambalo tunaita endometriosis. Endometriosis ni ugonjwa. Endometriosis ni ugonjwa ambao nifafanue kidogo. Endometriosis ni pale ambapo kwa kawaida tumbo la uzazi la mwanamke, nilieleza katika mada yetu ya kwanza wakati tunaangalia dalili, nieleza hii. Katika tumbo la uzazi la mwanamke kuna ule ukuta unaitwa endometrium. Ule ukuta endometrium, kipindi cha yai linapopevuka unaotesha rutuba, kwa maana kwamba kama litarutubishwa na yai la mwanamke na mbegu ya mwanaume, lile yai la mwanamke liwe na uwezo wa kuja kujipandikiza kwenye hiyo endometrium, ule ukuta, na sasa inajenga rutuba, na ndio hiyo rutuba ambayo kama hakukutokea matokeo ya yai ya mwanamke kurutubishwa, ndipo mwanamke anaona hedhi zake.
Lakini kama ilirutubishwa ile yai likajipandikiza kwenye ukuta wa tumbo la uzazi ambao tunaita endometrium, maana yake mwanamke hawezi kuwa na hedhi. Na ndio maana dalili ya kwanza mwanamke kushtuka kwamba naweza kuwa ni mjamzito ni pale ambapo amepitisha mwezi. Anasema jamani, pengine mimi nina tatizo hili. Ila kama atapima ujauzito hana na hedhi hazioni, basi anaweza kuwa na tatizo tunaita amenorrhea, ambalo hili nilieleza habari zake. Lakini vinginevyo kwenye huu ukuta wa tumbo la uzazi endometrium, ile rutuba inayoota ni maalum kwa ajili ya yai ya mwanamke kwenda kujipandikiza pale kama litakuwa limerutubishwa. Sasa kwa bahati mbaya, katika hali sio ya kawaida, unakuta ile hali ambayo inaota kwenye endometrium, ile hali ya rutuba inaota mahali pengine, na mara nyingi inaweza ikaota kwenye mirija ya uzazi, na endometriosis pia huwa inasababisha mirija ya uzazi kuziba. Ni mojawapo ya sababu ambazo zinapelekea mirija ya mwanamke kuziba. Lakini pia inaweza ikaota katika mji wa mayai, kwa hiyo kukinza au kuzuia au kufanya uzalishaji au upevushaji wa mayai kuwa ni tatizo. Sasa endometriosis ni ile hali ile cervical mucus, I mean endometrial mucus, yani ile hali ya rutuba inayokuwa kwenye tumbo la uzazi kwenda kujipandikiza mahali pengine. Nimesema mirija inaweza kujipandikiza kwenye mirija, na ikitokea hivi inaweza kusababisha mirija kuziba. Lakini pia inaweza ikatokea kwenye mji wa mayai wenyewe, kwenye ovaries kule unaweza kuona. Lakini pia inaweza kutokea kwenye ile eneo ambao ndio viungo vya uzazi vinakaa, tunaita abdominal cavity. Abdominal cavity inaweza kutokea. Na kama una macho mazuri unaweza ukaona hapo katika skrini yako mambo yanavyokuwa, kwamba endometriosis ni ugonjwa mwingine au matatizo katika mfumo wa uzazi wa mwanamke ambaye anapelekea mwanamke kuto kupata watoto. Lakini endometriosis hii inasababishwa na nini? Endometriosis inasababishwa na hormonal imbalance, kutokuwiana kwa hormones. Lakini ziko sababu nyingi, sio mada yake leo. Tutakapoingia katika mada hiyo tutalichambua na kuliweka sawa. Pengine nieleze dalili ya endometriosis. Endometriosis dalili yake mojawapo ni hiyo kutoka hedhi nyingi, lakini maumivu makali sana wakati wa hedhi. Na mara nyingi maumivu yale yanatoka, yana emerge kutoka katika eneo ambalo tayari hiyo endometrial tunasema unajua tatizo lenyewe tunaita endometriosis inatokana na ile tabia ya endometrium, ule ukuta kuota mahali pengine. Sasa endometriosis hiyo inaweza kusababisha damu kutoka kwa wingi pia kwa mwanamke, lakini maumivu makali katika eneo husika. Wanawake wanaoona hedhi mara mbili kwa mwezi wanaweza kuwa na tatizo la endometriosis sambamba na hayo maumivu ambayo nimeeleza. Na ndio maana tunashauri kwamba ni vizuri mwanamke kupata vipimo unapogundua kwamba una shida hii ya uzazi. Katika vituo vyetu vyote nimesema vipimo vipo, kwa usipate tabu. Ukijisikia kuja katika vituo vyetu basi fanya hivyo kwa ujasiri, kwa sababu kama nilivyoeleza vipimo vipo. Sasa wakati tunakwenda kukamilisha, nitambulishe vituo vyetu. Nimesema hapa Dar es Salaam tunapatikana Sinza Makaburini, na vinginevyo ukiona unatatanika unaweza ukapiga nambari hizo za simu zinazopita hapo kwa kuandama mkoa wako. Angalia, ukipiga mahali pengine mwendo utakuwa mrefu sana wao kukurudisha tena huku kwa mawasiliano. Kwa hivyo zingatia hilo. Lakini kama umekosa katika upitaji wa hizo namba, umekosa namba ya Dar es Salaam, chukua sasa ya mkoa wote, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa pamoja, bado watakusaidia kuweza kupata kituo kiko wapi. Watakuelekeza tu, wote wanafahamu. Vinginevyo niseme tu kwamba masomo haya yataendelea, lakini wewe ambaye unaona kwamba huwezi kusubiri mpaka kipindi kiruke, namba ni hizo, fika katika vituo vyetu, si tu utapata vipimo, lakini pia ushauri na pia matibabu. Sina la ziada kwa kipindi hiki cha leo. Panapo majaliwa tutaendelea na mfululizo huu. Jina langu naitwa Dr. Silas James.